Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naendelea kumshukuru na kumwombea dua mzee wetu Sheikh Abdallah Bawazir kwa utangulizi ambao ameutanguliza. Bila shaka ni lengo la kuzifanya nafsi zetu daima kujikita katika mambo ya kheri, lakini vile vile kukumbuka mambo ya kheri na kujitahidi sana katika watu wenye kuhimizana mambo ya kheri. Allah amlipe kila la kheri mzee wetu Sheikh Abdallah Bawazir kwa uratibu wake huu, lakini pamoja na wote ambao kama alivyowataja wameshiriki katika njia moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba darasa hili linaendelea na faida inayotarajiwa inapatikana. Allah wote kila mmoja amjalie kwa kadiri ya nia yake, na Allah jambo hilo kwake ni jepesi na analiweza. Baada ya hapo, ili tuanze darasa letu hili, na kama tulivyokalifishwa na uratibu wa darasa hili, ni vyema tuhusiane, nafsi yangu nanyi ndugu zangu, tuhusiane kuweka nia zetu ziwe safi, nia zetu tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe na imani kabisa ule muda tunaupoteza katika kuwepo hapa kwa kuacha shughuli zetu nyingine, sisi tutasema tumeupoteza muda, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi muda wa yoyote anayetenda mema. Allah hapotezi amala amilin minkum, mwanamke mwanamume, amali yote unayotenda haipotei kwa Allah. Allah ataiweka na faida yake ni kubwa. Baada ya hapo pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe manufaa, manufaa ya hichi ambacho tunatarajia kuanza kusikiliza leo mpaka mwisho wa darasa letu hili. Allah atunufaishe, kiongeze chochote kile katika yale tulikuwa tukiyafahamu, na kama tulikuwa tunafahamu basi tuzidishe kama kutilia mkazo tu katika ambayo tunayoyafahamu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wazidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Ndugu zangu katika imani, aya ambayo tunatakiwa leo hii tuizungumzie kuanzia hapo ni aya namba 94 mpaka aya namba 98 kwa mujibu wa utaratibu tuliopangiwa. Na aya hii kwanza niisome, alafu tuwekane sawasawa, halafu tuendelee na darasa letu vizuri. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, qalu ya dhal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwa aj'al bainakum wa bainahum radma. Na kuendelea, na msomaji wetu amezisoma kwa sauti nzuri kabisa na ziliingia katika akili zetu. Aya inaanza hivyo, lakini hapo inapoanza hiyo, ndaba nianze na maneno mawili matatu katika aya nyuma za nyuma. Aya hii inamzungumzia ama kisa hichi kinamzungumzia mtu mmoja anaitwa Dhul Qarnaini, lakini vile vile aya hizi zinawazungumzia hawa watu hawa Ambao walikaa au waliishi hapo mahala baina saddaini. Na vile vile aya hizi hao ndio watu ambao hasa wanaozungumziwa katika aya hizi, lakini mazungumzo haya yana faida kwetu sisi. Huyu Dhulqarnaini, kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliishi katika zama alizoishi hizo, na Allah akampa uwezo mkubwa sana wa kutembelea mashariki ya dunia na kutembelea vile vile magharibi ya dunia, na akatembea hapo mahala ambapo kuna Saddaini. Huyu mtu huyu inasemekana ni mtu ambaye aliishi muda mrefu sana, umri wake karibuni miaka 1600 aliishi katika ulimwengu wa Allah huu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtu na akapewa uwezo huo wa kutembea mashariki na kutembea magharibi na sehemu mbalimbali katika pande za dunia kufikisha dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka hapo tunapata kwamba kumbe dharura za watu kwamba labda yawezekana wakakaa mahala dawa isiwafike, kama vile dharura zinaondoka vile, ikiwa mtu huyu alitumwa mashariki, magharibi na dunia yote alikwenda, maana yake alifikisha, ya maana ujumbe watu uliwafika, na hao waliofundishwa ujumbe huko walibaki nao na ilitakiwa waendelee nao. Kwa hiyo udhuru hakuna kwamba dawa hazijatufikia. Lakini vile vile kinachozungumzwa katika darasa letu hili ni hawa watu ambao alikuja aliwakuta hapo mahala baina saddaini. Tutaieleza katika tafsiri. Mahala aliwakuta watu hapo, watu hao wakawa na shida, wana matatizo ya kwamba kuna watu fulani ambao wanajulikana kwa jina maarufu ni Yaajuj wa Maajuj. Haya majina jinsi yalivyo, watu wengine hufanya maskhara katika kutaja. Hapana, usifanye maskhara. Hawa ni watu, ni kaumu katika vizazi vya Nabiyullahi Adam, wameishi duniani hapa na walikuwa na mambo yao ya ajabu ajabu, tukihadithiwa katika vitabu. Wakiingia mahala hapo basi wanafanya ufisadi mkubwa, wanakula kila kitu mpaka vikombe na masahani wanakula hao watu hao. Hao wakiingia mahala ufisadi wao ni mkubwa, sio ufisadi wa kawaida ya Yajuj wa Maajuj. Hatusemi eti ni watu wawili, hapana. Huu ni ukoo, ni nasli, ni kizazi kilikuwepo. Hawa tunawazungumzia hawa bana na mambo yao, halafu na hawa wengine wanaosaidiwa, waliotaka msaada kwa huyu Dhulqarnaini awasaidie kutokana na matatizo wanayoyapata na adha wanazozipata kutoka kwa hao Yaajuja wa Maajuja. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lipo, Allah anamleta mtu akuja kutatua tatizo na Allah amejalia wenye matatizo, halafu na tatizo litatuliwe namna gani? Hii ndiyo Qur'ani inatufundisha, inatufundisha mambo mengi sana. Sasa baada ya kuelewa hilo, tuseme kwamba huyo bwana ndio kaishafika Dhulqarnain, kaishafika hapo baina saddaini. Saddaini ni nini? Saddaini wanatuambia kwa wale wasomaji wataweka alama, saddaini ni milima miwili, milima miwili, mmoja uko kule na mwingine uko kule. Hii ndio saddaini. Na hii saddaini hapa mahala walipokutwa hawa watu, katikati ya milima miwili ile palikuwa pana thaghra, yani thaghra, pana tundu ama pana uwazi, na huo uwazi ndio alikuwa akipita, wakipita hao Yaajuj wa Maajuj kuwa kwa hao watu ili kuja kuwadhuru. Tunaambiwa ni katika biladi Turki. Hatusemi Turki maana ndio Uturuki ya leo hiyo, lakini katika maeneo hayo biladi Turki, katika maeneo hayo ndio kisa hichi kilitokea. Walipatikana hawa watu waliokuwa upande wa pili na upande mwingine ndio kuna Yaajuji na Maajuji, kikoo hicho, na katikati kuna milima miwili, halafu kuna upenyo kati ya milima miwili walipokuwa wakipita Yaajuj wa Maajuj kuja kwa hawa Aturki, watu wa huku, kuja kuwafanyia madhara na adha kubwa kweli kweli.
Wanapoingia wale watu hukimbia kweli kweli, sababu hao vurugu lao ni kubwa, hawaachi kitu hao. Hata wale panyarodi wale hawawezi hao Yajuj na Majuj, watu ambao Allah ameumba katika dunia hii. Sasa hii Saddaini tumesema ni milima miwili. Yule bwana amefika hapo Dhulqarnain. Alipofika hapo sasa ndo akawakuta hao watu. Hao waliowakuta kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani nasema kwamba alikuta min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, akawakuta watu hata kuzungumza hawaelewi, hawajui wazungumze. Wanasema hii hawajui kuzungumza ni ile istijam, yani watu ni maajam, yani lugha wanazungumza haieleweki. Naona walikaa wako mbali na watu, wanakimbia matatizo. Kwa hiyo hata mazungumzo na watu wengine kwao ilikuwa ni matatizo. Amewakuta watu wana matatizo hayo kuzungumza. Allah kawajalia, amekuja huyo bwana anawakuta watu wa namna hiyo. Sasa hapo ndio aya zinaanza tafsiri yake. Allah anasema hivi, qalu, wakasema hao watu waliokutwa hapo na Dhulqarnaini, qalu, walisema watu hao, ya Dhulqarnaini, ya Dhulqarnaini, ewe mwenye Qarnaini. Inasemwa hii Qarnaini katika kauli za wanazuoni kwamba alikuwa na mapembe mawili. Kuna moja ya kauli kwamba alikuwa na nini? Ana mapembe mawili ya shaba huyo mtu, yani kama ameyavaa au vipi, Allahu aalam, lakini hivyo. Kwa hiyo walimuita hivyo. Utaniuliza kwamba walijuaje kwamba jina lake ndio hilo? Hapana, wao waliona alama aliyokuwa nayo, ana vitu kama nini? Kama mapembe, ndio akamwita ya Dhul Qarnain, ewe bwana wewe una mfano huo, sifa yako kama umebeba mapembe mawili, tunakukusudia wewe. Mnasemaje? Akawaambia inna ya ajuja wakamwambia inna ya ajuja wa maajuja mufsiduna fil ardhi, hakika hii koo ya Yajuj Majuj, Yajuj na ukoo wa Majuj, koo ya hawa watu mufsiduna fil ardhi, wanafanya ufisadi ardhini, wanafanya maharibifu hapa ardhini, ni watu wabaya wachafu watu hao. Sasa fahal naj'alu laka, hivi tukupatie mtu wewe, fahal, hivi naj'alu laka, tukupatie wewe kharjan. Kharjan maana yake ni ajran, malipo. Kharjan maana yake malipo, sawa. Sasa je, tukupatie malipo, ajran malipo, ala an taj'ala, kwa mkabala wa wewe ufanye, ala an taj'ala, ili wewe ufanye, ala an taj'ala, ili wewe ufanye, bainana, kati yetu sisi, wa bainahum, na kati yao hao ya Ajuja wa Maajuja, sadda, ufanye nini? Ufanye kiziwizi. Sababu ndio shida yao ilikuwa ni kiziwizi, wale watu wasije, hatujui sisi kiziwizi kinafanywaje. Sasa wewe tunakuomba utufanyie hivyo, lakini kwa kazi hiyo tuko tayari tukupe ajra, ndio nini kharja, tukupe malipo ili ufanye kati yetu sisi na kati yao hao mabwana sadda, kiziwizi. Sadda maana yake ni kiziwizi. Sawa. Dhulqarnain amewasikiliza akawaeleza hivi, qala, kwa mujibu wa aya, qala, alisema, alinena Dhulqarnaini, ma makanni fihi rabbi, ma mambo ambayo makanni ameniwezesha, makanni ameniwezesha, fihi kwayo, rabbi mola wangu, khair ni bora zaidi kuliko nini? Kuliko pesa mnazonitajia mimi. Majibu yake yanakwenda kulingana na swali lao. Wametaka awasaidie, lakini kwa mukabili wampe nini? Wampe pesa. Yeye akawaambia hapana, kheri au ujuzi na uwezo niliopewa bure bila ya gharama na Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kuliko hilo mtakalonipa nini pesa zenu hizo. Hizo zina nini pesa zenu hizo? Mimi Allah amenipa ujuzi bure, Sikutoa pesa, sikufanya chochote, Allah amenitunuku tu mimi nina uwezo wa kufanya mambo mazito mazito makubwa makubwa. Sasa vipi tena eti na mimi badala ya kutumia ujuzi wangu nikusaidieni nyinyi na mna shida na shida yenu nimeshaielewa, leo mimi nichukue pesa zenu? Akaona kwamba hakuna haja ya kuchukua pesa zao. Mnaelewa tu hapa kuna darasa ndani yake linapatikana hapa. Hapo kuna nini? Kuna darasa linapatikana. Sasa akamwambia yale aliyoniwezesha mimi kwayo Rabbi Mola wangu khairu ni bora. Sasa la kufanya fa'inuni biquwa, fa'inuni biquwa, nisaidieni nyinyi, nisaidieni nyinyi biquwa, kwa kutumia nguvu. Ninachohitaji mimi ni nguvu zenu nyinyi katika kuendea hilo ambalo ninyi mnalitaka, nisaidieni nguvu zenu. Kama ni ujuzi, ni vipi tufanye ili tuweke kizuizi pale? Mimi ujuzi huo ninao, material ya kuyatumia mpaka tuweke kizuizi pale, mimi ninayo material hayo na utaalamu ninao, lakini utaalamu huu unahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu, tutabeba namna hii. Hii ndio anasema ni mambo yale shirikishi. Qur'an inatufundisha mambo nini? Mambo shirikishi. Sawa, sio kwamba kila mmoja eti hawezi kitu, haiwezekani. Kila mmoja katika sisi ana uwezo na anaweza kila mmoja, lakini je, uwezo wako unaujua? Na uwezo wako utautumia vipi? Huyu na utaalamu wake, yeye ni mtaalamu, hawa hawajui hayo, lakini anawaambia nisaidieni mimi. Yani wao wamsaidie yeye kwa kutumia nini? Kuwa nguvu, hata ya kubeba jiwe. Muislamu huna nguvu ya kubeba jiwe kusogeza. Muislamu huwezi ukajenga msikiti huu ukachukua nondo ukaisogeza kwa fundi. Muislamu huwezi kubeba kokoto ukazisogeza pale, hata hilo huwezi. Tu ajabu sana. Kwa hiyo tunajifunza na Qur'ani jambo kama hilo, aliwaambia fa'inuni, nisaidieni mimi, biquwwatin, kwa kutumia nguvu. Ikiwa hivyo, aj'al bainakum, nitafanya, aj'al, nitafanya, bainakum, kati yenu nyinyi, wa bainahum, na kati ya hao watu ambao wanaokusumbueni, radma, nitafanya radma. Radma ni nini? Wasomaji andikeni. Radma ni jidara, ukuta ndio radma, ukuta, au useme hajiza, kiziwizi, nayo ni radma, ambacho ni hajizan hasinan muwathaqa, ni kiziwizi chenye nguvu, muwathaka, kimekuwa barabara kweli kweli. Kwa sababu unapotatua jambo litatue barabara, ndipo tunafundishwa Waislamu namna hiyo. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Haya ni mafundisho ya Mtume. Allah anampenda mmoja wenu anapofanya kazi yake, an yutqinahu, aifanye barabara. Sasa huyu bwana aliwaambia radma, hii neno radma hii lina maana ya kwamba ni ukuta, ngome yenye nguvu, tena barabara kweli kweli, kwa sababu hapa tuna tatizo kubwa la watu wana nguvu, wakija wanakula kila kitu. Sasa ukijenga pale ngome au kizuizi legelege, maana yake nini? Wale wanasukuma tu, wale wanasukuma wanaingia. Sasa inatakiwa radma, maana radma ni ile concrete ndio inatakiwa ifanyike pale, hata wakija hao wapate kazi ya kuweza kubomoa na kuvuka. Tuko pamoja hivyo? Haya ndio mafundisho ya Qur'an na namna hiyo. Akaanza kuwaeleza, wameambiwa wamsaidie kwa nguvu, na akawaambia nini tutakachokifanya ambacho ni kuweka hicho kizuizi ile sehemu ambayo ni baina asadaini, kati ya nini, ya milima miwili. Pale ndio pana uwazi wanaopita. Sasa hapa kati ya milima miwili iliyokuwa pembeni ndio nataka tuweke nini, hilo zege na concrete tuliweke hapo. Sasa alivyowaambia, baada akawaambia atuni, atuni, nileteni, atuni, nipeni, zubara alhadid, zubara alhadid. Zubara ni nini? Zubara ni kitwa, vipande. Kitwa, vipande. Kusema zubara alhadid ni kitwa alhadid, yani vipande vya chuma, vipande vya chuma. Leo tutasema vipande vya nondo, sawa? Ndio zubara ni vipande. Aliwaambia atuni, nileteeni zubara alhadid, vipande vya chuma. Na kweli wale mabwana wakamletea vipande hivyo. Na Kiarabu, lugha ya Kiarabu ina ufasaha wake. Maneno haya hayaendi hivi hivi tu, hapana. Zubar wanasema azubra, Kiarabu azubra maana yake ni alqit'atul kabira, Ni kipande kikubwa. Usiambiwe wewe niletee zubar alhadid, ukaenda ukamletea kijinondo cha namna hii. Wewe hujui Kiarabu bwana wewe. Sawa? Anayejua Kiarabu akiambiwa niletee zubar alhadid, basi inabidi ahangaike kidogo, akatafute taruma lile, la reli lile, ndo alibebe mpaka ndo zubara. Ni kipande kikubwa, kina nguvu. Au kama nyinondo ni ile milimita 20 kubwa ile. Yaani ni kitu kikubwa, ndio maana zubara. Na hiyo ibara za Qur'ani inazungumza vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa. Aliwaambia atuni, nileteeni zubara alhadidi, vipande vingi sana vikubwa vikubwa vya chuma. Haya, akaletewa yule bwana akasema hata idha sawa baina sadafaini. Baada ya kuletewa sasa, baada ya kuletewa vya vipande na vitu vingine, hata idha sawa baina sadafaini, mpaka pale alipokuwa ameweka sawa sawa, amesawazisha baina sadafaini, kati ya pande mbili za milima, pande mbili za mlima na mlima, pande mbili za mlima. Yani kaweka nini? Kaweka sawa. Kwa leo mngesema ameweka pima maji, sawa? Ukisema sawa, kuweka sawa sawa, kwa lugha leo kachukua pima maji, mlima huu hapa na mlima huu uko hapa, kaweka sasa hapa ukiweka hapa kitu kinakaa sawa sawa. Ndivyo alivyofanya, hata mpaka idha sawa, alipoweka sawa sawa na kusawazisha baina sadafaini, kati ya pande mbili. Aswadafaini ni pande mbili za milima ambayo ilikuwa ni pande zinazotazamana, yatakabalani, zinatazamana namna hii, pande hii inatazama pande ile. Sasa alivyoweka sawa sawa kati ya pande mbili, qala, alisema hivi, infukhu, maana yake infukhu, unfukhu, pulizeni, unfukhu, pulizeni. Pulizeni nini? Unfukhu fil hadidi, yani pulizeni katika chuma. Maana yake hichi ni chuma, na kama ni chuma kinatakiwa kifanye nini? Kipatikane na madini mengine ili kiweze kuyayushwa, kiyayuke, halafu kishikamane, kiweze kumiminwa mahala kama tunafanya zege, halafu kiwe imara. Hasa aliwaambia infukhu. Unaposema infukhu, unajua kwamba paliwashwa moto, sawa? Paliwashwa moto katika taratibu zao wanazijua wenyewe. Watu wakaanza kuwa wanafanya kazi ya kupuliza ule moto ili kile chuma kiweze kulainika na kile chuma kiweze kuwa madhubuti na kadhalika. Alisema mfukhu, pulizeni, hata idha ja'alahu nara, mpaka kile kinachopulizwa, hata mpaka idha ja'alahu nara, kilipojaliwa kile kinachopulizwa, ay almanfukhu fihi, kile kinachopuliziwa. Allah apokijalia kwamba kimeyayuka na moto, kimepatwa na moto, qala, alisema atuni, nileteeni tena, ufrigh alaihi, nimimine juu yake, qitra. Qitra ni shaba nuhas, shaba iliyoyayushwa. Huu ndio utaratibu aliotumia huyu bwana, huyu Dhulqarnain. Tunaambiwa ni kwamba huyu bwana alichimba msingi pale mahala, alichimba msingi. Msingi aliochimba alikwenda mpaka chini, akafikia maji, akafikia maji huko chini. Baada ya hapo maji akachukua mawe, mawe makubwa makubwa, ndio akajali, ndio mchanganyo wake. Alichukua mawe makubwa makubwa akaweka katika msingi ule, alafu akachukua na shaba iliyoyayushwa, annuhasul mudhab, alichukua shaba iliyoyayushwa ile bwana. Sasa alivyoyayusha ile chuma ile, ndiyo akaja akaimimina katika chuma nacho kilichoyayushwa na moto. Chuma kilipulizwa na moto, shaba imeyayushwa tayari, chuma kikapuliziwa moto, chuma kikaa kinalegalega, halafu ikaja ikamiminwa nini? Shaba iliyofanya nini? Shaba iliyoyayuka ikamiminwa pale. Ndipo sasa mchanganyiko huu, basi pale mahala pakawa ni mfano wa nini? Wa jabalan swalda, ukawa ni mlima mgumu. Jabalan swalda ni mlima mgumu. Huko chini kuna mawe, huko juu alafu kuna nondo, na huko juu tayari kaweka hizo vyuma. Baada ya vyuma kachukua na shaba iliyoyayushwa, halafu ndio kaja kamimina. Kwa hiyo chini ni imara na huku juu ni imara. Hiyo ndiyo kazi iliyofanyika aliyoifanya huyu Dhulqarnaini.
Nasema kama tusome, alisema atuni zubara alhadid, nileteeni vipande vya chuma. Hata idha sawa, mpaka aliposawazisha yule bwana, baina sadafaini, kati ya pande mbili, janibail, yani jambai jabalaini, pande mbili za milima zile alivyokuwa ameweka sawasawa. Qala, alisema umfukhu, pulizeni. Ndio zile nguvu alizihitaji. Na watu wa zamani walikuwa na mambo yao wapuliza, walikuwa na viriba vyao vile wanapuliza, wana mambo yao wanafanya wenyewe, unatoka hewa kule, basi ule moto unafanya nini? Moto unawaka. Aliwaambia wapulize, wakapuliza, akasema hata idha jaalahu nara, mpaka alivyojalia sasa vile chuma kimepata moto, kinachopulizwa kimepata moto, ndio chuma, shaba imeshayayushwa tayari. Qala, alisema atuni, sasa nileteeni ile nini, nileteeni ile qitra, ndio yani zile shaba, afrigha alaihi qitra, ili nimimine juu yake sasa ile shaba iliyoyayuka. Wanatuambia wenyewe katika maneno haya ya kilugha ni kana kwamba takdiri ya maneno haya kwa vijana, kwa wale wasomaji, anasema takdiri yake atuni qitran ufrigh alaihi qitra, atuni qitran, nileteeni ile shaba iliyoyayushwa, ufrigh alaihi, ili ni mimine, asubu, ufrigh manake asubu, ni mimine, alaihi, juu yake, qitra, ile shaba yenyewe. Lakini hapa hudhifa alawwal, ile qitra ya kwanza hapa katika siyaki ya Qur'ani imeondolewa, lidalalati thani alaihi, kwa dalili ya kwamba hii kutaja mara ya pili ni dalili kwamba alichokiomba nileteeni ilikuwa nini? Ni shaba iliyoyayushwa, kwa sababu alisema ni mimine shaba, maana yake aliomba apewe shaba. Hii ni masala ya kilugha ya Kiarabu, wanasema hivyo katika mtiririko wa maneno. Kifupi, alifanya hayo na Allah akajalia mambo yakaenda kuwa mazuri. Baada ya hapo anasema Dhulqarnain, anasema Allah katika Qur'an, famasta'u an yadhharuhu, famasta'u an yadhharuhu, wale watu wale hawakuweza kupenya baada ya kazi hiyo kufanyika Yajuj na Majuj. Famasta'u, hawakuweza an yadhharuhu, ay yaluhu, yani kupita juu yake, hawakuweza kupita juu baada ya kuzuiliwa namna hiyo. Wamastata'u lahu naqba, na wala hawakuweza lahu kwenye mlima ule au kwenye zege lile, naqba, kutoboa. Ukisema katika maneno ya Qur'ani yalivyokuwa mazuri, famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Kwa nini maneno yanakuja namna hii? Hapa kuna kazi mbili. Kazi ya kwanza, ima wale wapite kuwafata wale watu, ima wapite njia ya nini? Ya chini. Tunakubaliana jamani? Njia ya chini, waje pale wafukue chini, afu wafanye nini? Wapite waje kwa hawa watu kuwadhuru. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, waje ima wavunje ule ukuta na kuupanda wafike upande wa pili. Ilikuwa ni njia mbili tu wanaweza kuzifanya wale watu. Sasa Allah anasema na Qur'ani hawakuweza njia zote mbili. Kwa sababu gani? Uimara ulifanyika chini na uimara ulifanyika juu. Kama tulivyosema, alifukua msingi unakwenda mpaka pata maji huko chini huko, ndio zege lake au msingi wake ukaanzia huko na umemiminwa kweli kweli, ukaja mpaka usawa wa ardhi, baadaye juu tena akapeleka huko juu tena, ukubwa wa milima hile ambayo ni juu kweli kweli, na kamimina kweli kweli. Kwa hiyo Allah anasema famasta'u, hawakuweza an yadhharuhu, kupanda, an ya'luhu, kuupitia juu ule mlima, wa mastata'u, na wala hawakuweza lahu naqba, ule mlima kufanya nini? Kuutoboa, kutoboa chini na kuweza kupanda wapi? Kupanda juu. Na hapa katika masala ya kilugha ni jambo zuri la kuelewa. Amesema famasta'u, afu akasema wamastata'u. Hii famasta'u ya mwanzo ni kwamba kuna te asli famastata'u, kama ya pili unavyoona ya pili, sawa. Lakini hapa ile tau hudhifa, imeondolewa lilkhifa, ili kuweka wepesi tu, kwa sababu attau wattau ni kwamba makharaji yake yanafanana, sawa. Te na te, yani hapo yanakaribiana makharaji yake.
Kwa hiyo mwanzo ile te imetolewa badala ya kuwa famastatau, amesema Allah famastau. Hiyo ni katika ubalagha na uzuri na ubora wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo te imeondolewa lilkhifa, kwa sababu ya kupunguza mambo tu, na tumesema yadhharuhu yaaluhu, na naqba tumesema ni kutoboa. Kwa hiyo wakawa hawana hila ya kupanda juu na wana hila ya kuweza kupita chini. Haya ndio yaliyotokea katika kisa hichi ambacho cha huyu Dhul Qarnaini na msaada wa hawa watu ambao waliokuwa wakidhuriwa na hawa watu ambao ni Yajuj na Majuj. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, qala, alisema, alinena huyo Dhul Qarnain baada ya zoezi hili kuisha. Kwa kawaida tunajua mtu anayekufanyia jambo la kheri, basi sifa zote utampa yeye. Imeeleweka vizuri? Huyu bana, huyu la hatari sana, bila huyu, bila huyu, ndio kawaida binadamu tulivyo. Lakini watu wanaofanya kheri huwa wanakuwa na mubadara, huwa wanafanya haraka sana kuogopa ria, kuogopa ujubu, kuogopa kuonekana kwamba wao ndio wanajua, huwa wanakimbia sana kuzuia hili. Ikiwa mtu hapendi kuziwia, anapojua kusifiwa sifiwa sana, alafu anakaribisha tu vile, hii ni hatari ndugu zangu, ni hatari hii. Unaposifiwa sifiwa sana alafu unaona unapokea zile sifa, hatari yake ni nini? Hatari yake iko siku utajiona kwamba wewe ndio bora kuliko watu wengine wote. Jambo litakupelekea kwenye kibri, litapelekea kwenye ujubi, litapelekea kwenye riaa, matokeo yake utapoteza amali zako zote. Huyu bwana aliwastukia. Ila ni darasa lingine tunajifunza hapa. Walivyoanza kumsifu baada ya kuona kazi nzuri, akawawahi akasemaje? Aya hii inasema qala, alinena Dhulqarnain, hadha, haya yote tuliyofanya, ishara ya kazi ile, hadha, kazi hii tuliyoifanya, rahmatun min rabbi, hii ni huruma kutoka kwa nani? Kwa Mola wangu. Sio mimi ndio mjanja, sio mimi ni mjuzi, bali mimi kuijua mipango ya kufanya hivi ni huruma ya Allah. Tujalie Allah angekataa kunipa ujuzi, ningeweza mimi? Kwa ile fadhila amerudisha kwa nani? Kwa Allah. Kana kwamba anawaambia jambo zuri limetokea hili, mshukuruni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Imeleka vizuri, mshukuruni Allah kwanza. Hatukatai kumshukuru mtu aliyokufanyia kheri, haikatazwi, lakini usijisahau kwamba ukadhania kwamba kheri zote zipo kwa huyo aliyokufanyia. Hapana, sema kwamba tunakushukuru, hatukatai, tunakushukuru, umefanya jambo la kheri, Allah akulipe. Lakini kumshukuru ni nani? Ni Allah, sababu huyo Allah ndio kamwezesha huyo mtu na kumpa imani na kumwezesha aweze kukufanyia jambo hilo. Sasa yote yarejesha kwa nani? Kwa Allah. Yule bwana akasema, qala, linena, hadha rahmatun min rabbi, hii niliyofanya ni huruma na ni rehma kutoka kwa Mola wangu. Sasa jamani, lakini mjue, msidhanie kwamba ndio mwisho. Fa idha jaa wa'du rabbi, utakapokuja yani patakapokuja wa'du rabbi, ahadi ya Mola wangu. Hichi ni kiumbe tu kama viumbe vingine tumetengeneza hapa, lakini Allah akitaka kesho kivunjike kinafanya nini? Kinavunjika. Msikata hapa bana, ndio mwisho hapa. Hapana, tunakosea. Usiseme hivyo. Huyu aliwaambia pamoja na ubora tulivyojenga, fa idha jaa wa'du rabbi, utakapokuja ahadi ya Mola wangu, kuna kiama kitakuja, itakuwa ni dakkan dakka, wote mnafahamu, tunasoma hivyo sawa. Ardhi itakuwa ni dakkan, itagongwa. Ahadi ya Allah itakapokuja, jaalahu dakka dakka, Allah atajalia hii hapa dakka ni yenye kutobolewa, ni yenye kuvunjika, itavunjika tu ahadi ya Allah ikija. Wakana wa'du rabbi haqa, na imekuwa ahadi ya Mola wangu ni ya kweli. Hii maana yake alikuwa anawafunga wajue kwamba tumefanya, lakini sio mwisho, bali kuna siku ya mwisho, ninyi, mimi, ukuta nao Maajuji wote wataondoka, na dunia nzima itafanya nini? Itaondoka, kurejeshwa kwa nani? Kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Aliwaambia namna mapema wajue hivyo kwamba pale sio kama ndio mwisho wa matatizo. Allah wakati wote akitaka anaweza akaondoa ukuta, lakini Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mambo ambayo ni baadhi ya aya chache tumezisoma hizi kama aya 4 5, ili kutuanza kutuweka sawa katika kisa cha nani, cha hawa Yajuj na Maajuj, na vile vile msaada uliotokea kwa hawa watu wa Asaddaini, watu waliokuwa katika milima miwili Atrak, na vile vile huyu Dhul Qarnaini. Nadhani ndugu zangu tumeona Hii Qur'ani ina mafunzo mengi hapa tunazungumza, lakini kama utaanza kutulia peke yako na nafsi yako, kuna mafunzo mengi sana tunafundishwa sisi ndani ya Qur'ani ili tuwe watu ubemu. Tumeona hapa umuhimu wa kufanya nini? Wa kusaidiana. Tuko sawa sawa? Na thawabu zake ni nyingi sana, sawa? Vile vile tumeona kukiri neema za Allah. Tumeona umuhimu wa kukiri neema za Allah. Unapofanya jambo zuri, rudisha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tumejifunza hapa vile vile kwamba mwanadamu ni dhaifu. Mwanadamu ni dhaifu. Peke yake hawezi kufanya jambo, ni mpaka tusaidiane. Imeeleweka vizuri? Tumeona katika kisa hichi hapa. Lakini vile vile tumeona kwamba ni muhimu sana kujifunza kuwa na ujuzi mbalimbali. Utapotakiwa kusaidia jambo, basi uwe na ujuzi fulani utakaoweza kuutumia ili kusaidia na kutatua mambo yetu ya Kiislamu. Uislamu na mambo mengi sana yanahitaji utatuzi. Sasa kila Muislamu katika kisa kama hichi awe makini. Huyu bwana alivamiwa tu, kuona tu watu wakaona anatufaa. Sasa shekhe, na wewe chukua hadhari. Unaweza kwenda mahala popote pale, chukua hadhari Muislamu ndugu yangu, na mimi vile vile, na shekhe vile vile. Kwa sababu unaweza kufika mahala pale ukatakiwa utatue jambo. Sasa mimi maana unajua mimi bana, sasa hapa si itakuwa vipi? Hapana, inaweka vizuri. Hata kama huwezi makubwa, lakini kwa visa kama hivi jiandae, kile ambacho ni kidogo ulichokuwa nacho basi ukitoe pale pale. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo ni muhimu Waislamu kuwa na ujuzi mbalimbali, na tumeona ujuzi uliotumika hapa na mambo yakawa mazuri. Allah atuwafikishe ndugu zangu katika imani, Allah atujalie tunufaike na Qur'an. Tusikilize visa vya Qur'an, lakini tujifunze yaliyoko ndani ya Qur'an, na huu ni mwezi wa Qur'an. Allah atuwafikishe, atakabali amali zetu, awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, waanzilishi wa darasa letu hili, na wote ambao ni wasikilizaji wa darasa hii waliokuwepo na wasikilizaji wa darasa hii walioko hivi sasa, wote Allah atakabali ibada zetu hizi na azipokee na azitie katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.